Wale Barbecue Village waliopata bahati ya kula chakula cha ile event, kila mmoja anasifia, kila mmoja, kila mmoja, chakula kilikuwa na test. Kwa mkoa Chalamila anambia, toka nije Dar es Salaam kuitwa mkuu wa mkoa sijala chakula kitamu kama hiki. Lakini kuna waliofanya decoration, dada yangu Sada, yani zile picha za kwanza tulivyokuwa tunazipost za ukumbi ambao ulikuwa tayari uko decor, yani nilisoma comment baada ya siku mbili, kila mmoja akisema hivi, huyu Haji ana kichaa, anawezaje kutumia hela hivi kupamba ukumbi kwa ajili ya engagement? Kila mtu yani, bwana ukumbi umependeza. Yani every comment ilikuwa positive, lakini yule anatakiwa apongezwe Sada na timu yake, wamefanya kazi nzuri sana kusema kweli. Asante sana dadangu Sada. Ha? Na kuna mtu wa vinywaji cocktails na mocktails anaitwa Nangasu. Watu walienjoy sana drinks pale. Unajua event ukiita royal haitakiwi tena mara kinywaji kimeisha, ubwabwa umekosa nazi. Haiwezekani. Lazima kila kitu kende katika. Kwa hiyo nakushukuru sana na Nangasu. Nani mwingine huko? Na hapa kipekee ni washukuru Superdome. Superdome, Mr. Scott ambaye ni CEO wa pale. Mara kwanza nilimwambia, nakumbuka kulikuwa na event ya Swahili nini ile. Kulikuwa na event ilifanyika hapa ya Swahili, sio ya tuzo nadhani, tuzo za BASATA sio za nini. Nikakutana naye pale, nikamwambia bwana, mimi nina event yangu tarehe 18 nataka nifanyie hapa. Bei alonitajia ya kwanza nikasema huyu mzungu hana akili kabisa. Ilikuwa ni kama kichaa hivi. Basi nikamwambia sawa. Baadaye nikampa manager wangu azungumze naye. Yaani alinifanyia bei nzuri sijawahi kutegemea. Bei walionifanyia The Dome, Superdome. Yani kusema kweli bei yao ilikuwa nzuri sana. Nawashukuru sana sana. Na yeye akasema mimi najua wewe ni bingwa promo. Nikikupa bei hii nzuri utatangaza kwamba shughuli yako inafanyika The Superdome. Kwa hiyo utaniongezea mimi nafasi ya ukumbi wetu kujulikana. Naye akatumia fursa. Tumefanya biashara nzuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana Superdome, lakini nisiache kushukuru timu yangu ya Manara TV. Wao ndio coordinators chini ya Amina. Kila kitu pale unachokiona kimefanywa na Amina. Kila kitu. Yaani yeye ndio mtu na timu yake ya Manara TV ndio wamefanya wao ile event. Mimi nilikuwa tunapewa taarifa hiki kinaendelea, lakini kila kitu. Wiki ya mwisho hakuwa hata anapata usingizi. Kila kitu. Lakini washukuru wahudhuriaji. Shughuli ni watu, sasa tunasema, si ndio? Unatoa mialiko alafu watu wanaweza kagoma tu kuja. Lakini wengi wamekuja, asilimia 90 ya watu walioalikwa wamekuja. Na wachache ambao hawajaja, wengi wao wamenitumia message za kuomba udhuru, wengine wakiwa safari, wengine wakiwa wanaumwa. Nimepata message za watu wengi. Kwa mfano Shilole alinitumia message, anaenda Arusha, alikuwa na kazi ambayo alishaipanga, na watu wengi tu ambao walitoa udhuru. Rayvanny aliniomba udhuru, Idris ndo alikuwa anarudi safari, wengi katika hawa ma celebrity na hata viongozi. Bahati mbaya viongozi, unajua mimi birthday yangu always inaangukia wakati wa bunge, na sio bunge tu lenyewe, wakati wa kamati za kisekta za bunge. Kamati zile za kisekta, mawaziri na wabunge lazima wawepo, kwa sababu pale ndio kwenye issue zenyewe. Januari 18 siku zote kunakuwa na kipindi cha kamati za kibunge. Kwa hiyo wengi waliniomba radhi, lakini wabunge walihudhuria. Dadangu Lucy Maenga nilimuona pale, Anthony Mavunde alikuwepo pale, kakaangu Chalamila. Anthony alikuwa ana shughuli ya kiserikali Mbeya, lakini kaambia sasa wewe ndio mgeni rasmi, unafanyaje? Mambo yao ya madini huko, si Songwe si wapi.
Basi akafight kupata flight ya alfajiri kuwahi kwenda ile siku ya pili yake ndio ilikuwa na hiyo shughuli ya kiserikali. Ni upendo mkubwa. RC Chalamila nimempa short notice ya siku 2 tu maskini, akaacha kazi zake. Yuko kakaangu Kayombo, mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, na wengi waliohudhuria, lakini na wasanii nawashukuru sana wote wote mliofika wote. Nasib alikuwa na safari na nadhani sasa hivi kishaenda South Africa kwenye mambo yao ya Netflix, akarudi akaisogeza mbele. Lakini kina Irene nawashukuru, dada yangu wa Misa na timu ya Wasafi na Clouds. Hapa nisiache kuwashukuru Wasafi na Clouds, walinipa mpaka audience mimi na Zai ya kwenda kufanya promotion ya hii kitu. Ni upendo mkubwa sana, upendo mkubwa sana. Na wakawa wanatoa updates za kila tukio lilokuwa linaendelea kwa kushirikiana na Manara TV. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wote. Pengine katika shukrani hizi kwa namna moja au nyingine nikakosa kuwashukuru, basi itoshe kusema wote wote tunawashukuru sana. Kitakachofuata ni Royal Wedding. Hii ni kitu kingine, tunaenda kufanya kitu kingine kabisa ambacho hakija kufanyika. Yani mimi sina kitu kidogo, siwezi kufanya engagement eti kubwa alafu nika kwenye roho. Kwanza nitaoa kimya kimya, hamtakuja wala hamtajua, mtaona picha siku ya pili yake wiki hii, sijui lini. Yaani jiandaeni tu, mtakuta peji zetu tumeachia picha, lakini nitaandaa Royal Wedding, International Royal Wedding, sijui yani, kwa sababu lazima nifanye kuzidi ya hii ya engagement. Sasa nafikiria nifanye nini? Yani mpaka sasa hivi najiuliza, hata leo nikwambia Amina, yani nisije nikakwama nikafanya kitu kikawa hakijafika standard ya engagement. Yani hiyo ndio hofu yangu. Nitafikia level ile au nitazi, na sio ifikie nizidi. Sasa lakini Amina hapa anambia itafika inshallah. Hiyo sasa sio leo, ila wiki hii tegemeeni kuona mipicha ya harusi, mipicha picha ile ya karaha. Wange nayo na wakera. Tavumilia ndugu zangu. Basi niwashukuru kwa kutusikiliza. Ningeomba msupport dada yangu Anna Mwikave hii jambo lake, lakini ningewaambia na nyinyi wanahabari, wasanii wa film, wacheza mpira, wanamuziki, tumieni fursa. Yaani unapopata umaarufu we msanii wa kuigiza, kwa sababu unaandikwa, watu wanakuona kwenye TV, usiishie katika eneo hilo tu. We mwanamuziki unaimba, usiishie katika eneo hilo tu. Mimi ni msemaji tu wa mpira, mimi ni msemaji tu, sio mcheza mpira mimi. Leo na endorsement, wallahi mpaka watu mwingine Amina ananikumbusha, bwana, kwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, zinazidi kipimo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anataka kufanya biashara na wewe kwa sababu nimetumia fursa, na ndio maana nataka Zai aitumie hii fursa. Huwezi kuwa unaigiza kwenye tamthilia maarufu inayoangaliwa na watu wengi na kwenda kwenye DSTV, baadaye ukapata boyfriend anaitwa Haji Manara, lidude likubwa, efu tumie fursa ya kibiashara, utakuwa mwenda simu. Yaani unaishia tu kupiga picha, kwenda mbugani, kwenda sijui wapi, haisaidii. Haisaidii. Mimi nawaambia wacheza mpira wangu kila siku, nilikuwa kila siku nagombana na Mayele. Wewe Mayele unakichaa. Yaani unafunga magoli kila siku, unaenda unatetema, kisha hapa basi. Enough. Tetema na hela. Tetema, tete, tete, tete. Lakini huko NBC, ukitoka huko sijui nani, ndio inavyotakiwa. Mimi nasema we nafanya press na natania timu pinzani, lakini nikitoka hapo mzigo unaingia. Mimi sitanii bure. Hakuna kutania na bure. Natania huku Azam anaingiza. Natania huku Bayport anaingiza. Nafanya hivi GSM anaingiza. Nafanya hivi sijui Silent. Ndio.
Sasa vijana, tumieni hizi fursa. Umaarufu bila hela ni upuzi, mimi nasema. Yaani ni unakuwaje maarufu afu wewe una hela? Sasa umaarufu wako kazi gani? Mmeliona ile Ronaldo, Cristiano, kuda dadeki. Worth yake sasa hivi inafika bilioni $1. Ana utajiri usiopungua $1 billion. Imagine katumia fursa ya miguu yake, kichwa chake kutengeneza umaarufu. Jamaa lina followers sasa hivi wanafika ngapi? Nadhani ndio anaongoza kwenye Instagram, 600 million. Yaani kama anakaribia nani Waafrika wote wamemfollow, idadi ya population yetu. Ndio maana ya fursa. Diamond Platnumz huku ana Airtel, huku sijui ana Pepsi. Unapiga mziki afu kuna miela mingine inaingia kinyume na mziki wako kwa sababu ya umaarufu wako. Sasa wasanii, wacheza mpira, watu wote maarufu, hasa artist na watu wa sports, mtengenezeni, na mimi niko tayari kusaidia, niko tayari kuwasaidia namna ya kupenetrate katika soko la kibiashara kwa yoyote yule, niko tayari sababu na experience. Usione tabu, nipigie simu kaka, tushauriane, nataka kufanya hivi hivi. Yule Pacome nimemwona yule mtu anajua mpira kupitiliza, miguu yake ni dhahabu ile iliyonakishiwa na Tanzanite alizovaa juzi zai. Pacome, ukiacha matangazo yetu ya Maxi, anawezaje kuwapati biashara nyingine? Anaweza? Haiwezekani, haiwezekani. Kibu Dennis anaburuza kweli kweli, hana hata tangazo moja. Kwa nini? Kwa nini? Yaani baadaye ukimaliza maarufu wao wanakucheka. Angalia yule ndio alikuwa Kibu Dennis yule. Yule ndio alikuwa Aishi Manula yule, hana senti tano. Ah, mimi sitaki ujinga huo bwana. Tengenezeni nafasi hii. Hii inawaasa na nyie vile vile. Unapopata jina katika kazi yako, wewe mwandishi wa habari, sijui wewe Kerima Story, sijui wewe Sasamigo, sijui wewe nani, na majina yenu huko kwenye social media. Basi msiache kutumia fursa ya umaarufu kutengeneza faida za kibiashara nje ya kazi zenu. Kwa hiyo asanteni sana tena kwa mara nyingine wanahabari. Leo nimetoa na somo la branding na nyinyi mtalitumia, lakini endeleeni kuandika, endeleeni kuandika. Wakati mwingine mkiandika negative natusaidia, tunajirekebisha, binadamu tunakosea. Msione kwamba kila mnachoandika labda kinatuumiza, kitumizi, kwa sababu kwa mfano Zai mimi nampa social media ilivyo, namwambia utaambiwa hiki, utasemwa hiki, puuza muda mwingi, na ananisikiliza alhamdulillah. Huyu mwanamke jasiri ananisikiliza sana sana, wala msijali yani. Kwa sababu watu wengine mnatuandika, tunaona peji zenu mnaandika, hasa peji za online tunaona mnaandika vitu vingine vya uongo, vya uzushi, lakini ndio raha ya kuwa maarufu, ndio raha na karaha ya umaarufu. Usitegemee utaandikwa mazuri tu. Kila siku namwambia, wako watakaokusifia, wako watakao kuponda, wako watakao wakati mwingine mnafika mbali zaidi mnatukana, lakini ndio social media ya Tanzania, sio ya dunia, ya hapa tu. Huko duniani hawahusiki na kutukanana ovyo bwana. Hawahusiki. Nyie hapa mnafanya uchale, wengine mnatukana watu. Sasa nasema mtawashtaki wangapi? Sababu wengine wanafanya legal. Unashtakiwa kabisa. Kabisa. Unakwenda mahakamani, utakiwa hela nyingi, ushindwe, unafungwa. Lakini sasa kwa Watanzania sitaonea, maskini ya Mungu, mtu wenyewe kula yake tabu, kamshtaki kwa sababu kutukana, familia yake itakuja na magoti. Yaani nawaacha tu. Unaacha. Sasa vitu hivi mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi wakati mwingine mnaandika hata hamjui kama hili kosa kisheria. Yaani kaka, kunaonaga ndugu zangu hapa mnaandika wakati mwingine maneno mabaya mabaya yanaudhi. Unasema hapa hivi mimi kwa umaarufu wangu si nikipiga simu tu polisi mtu aendana naye hapo sekunde hapo. Lakini kwa nini? Mimi sijawahi kumshtaki mtu ujue toka nizaliwe. Sijawahi kwenda kushtaki polisi eti nafungua kesi hivi. Kana mimi namshtaki fulani. Unaacha tu. Unaacha anajifia, kwa sababu kwanza uzuri wa social media, ukiandika asubuhi jioni lishaisha. Limekaa sana siku moja siku mbili. Sasa unaniathiri nini? Mimi naangalia hela.
Mimi akili yangu kwanza, unaponiandika vibaya wewe unajua unaniumiza. Kumbe mimi kampuni, kwa mfano nilipata deal moja na Tigo. Wale Tigo wakati wana approach wakaambia, wewe unajua siku hizi hauko kwenye mpira, wamekufungia huko, lakini kwa nini wewe bado una hits kama vile mwanamuziki? Yani social media bado wewe umeikamata. Tukawa tunajiuliza wakati tunatafuta msemaji la Tigo, wakabishana huko, ndo wakasema bwana, sisi tumeona hata kwa tunachokitaka sisi, pamoja na kwamba wewe umefungiwa, wewe ndio haswa mahsus unaitufaa katika project yetu hii. Fikiri mimi nimefungiwa, siko katika mpira miaka 2 sasa hivi, sifanyi press kama hizi mlikuwa mnanizoea kufanya press za tangaza Yanga kesho nasafiri, kesho kutwa tuna uchaguzi, kesho kutwa tumemsajili fulani, lakini bado nimeweza ku maintain brand yangu. Nyie ndio mnasababisha mimi maintain brand yangu. Vile wakati mwingine mkinitukana tukana vile mnadhani mnaniumiza, tena endeleeni tukana mtu. Yaani msiache. Kwa sababu bila nyinyi mimi sasa nitaandikwa nani? Nitajiandika mwenyewe. Kwa niandikeni, wakati mwingine msingizieni, nicharuleni, nitukaneni, mtukaneni sai. Sisi sasa hapa ndo take off. Mnavyotukana sisi ndio. Asanteni sana, nawashukuru sana. Kama kuna maswali Amina ataongea.
Haya sasa.